Tuanze taarifa hii kwa muhtasari. Mafuriko yatatiza shughuli jijini Dar es Salaam. Mtu mmoja ahofiwa kufariki.
Nataka kuona leo umeme unarejea nchi nzima, na usiporejea nyie watu watatu wote mresign. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea.
Kukatika kwa umeme sehemu kubwa ya nchi kwa weka rehani ajira ya naibu mkurugenzi TANESCO. Mlipuko wa baruti waua watu 47 nchini Indonesia.
Na hapa Nairobi, Kenya, kura zaanza kuhesabiwa vituo mbalimbali huku vinne vikiahirishwa uchaguzi.
Naam, jiji la Dar es Salaam limetatizwa na mvua kubwa zilizonyesha kwa wastani wa zaidi ya saa 24 na kusababisha maeneo mengi kukumbwa na mafuriko yaliyoacha madhara makubwa ikiwemo kifo cha mtu mmoja. Makazi mengi yamezingirwa na maji huku baadhi ya miundombinu ikiathirika kutokana na maji kupita juu ya barabara hasa kwenye yenye madaraja na kusababisha mabasi kukwama eneo la Kiluvya. Mvua hizi za vuli ambazo zimetajwa zitaanza kupungua kesho kwa mujibu wa mamlaka ya hali ya hewa zimesababisha pia hata usafiri wa mabasi yaendayo haraka kusitishwa kutokana na eneo la Jangwani kujaa maji. Upendo Michael ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maeneo mengi ya jiji hasa yale yaliyopo mabondeni yameathirika pakubwa na mvua zinazoendelea kunyesha kwa wingi jijini Dar es Salaam na kusababisha mamia ya wakazi kuhama maeneo yao.
Serikali kuepusha yote yenyewe ingeandaa hata apartment au makazi. Sisi tunahama, kwani sisi tunapenda siku adha za huku, kila siku tunanunua vitu, unaona wewe mwenyewe kila kitu kimeona. Serikali ingeweka mkakati maalum ikatupangia maeneo, ushaona, ili watu sisi tukatoka huku tukaenda tukakaa. Tarehe 30 mwezi Oktoba wanafunzi wa form 4 wanafanya mitihani yao ya taifa ya kumaliza elimu ya sekondari. Sasa ukiangalia kwa mfano wanafunzi kibao hapa wa shule za Kigogo, Msimbazi wanatokea haya maeneo, si ndio hivyo? Lakini vitu vyao vingi, material yao ya shule yamefanyaje? Yameharibika hapa. Sasa sijui serikali na watizamaji hawa wanafunzi wataenda kujibu.
Mafuriko haya yamekuwa sababu ya usafiri kutatizika huku maeneo mengi yakishuhudia msururu mrefu wa magari kutokana na barabara nyingi kufungwa.
Shida leo tukuta hapa ni daraja, maji yamepita juu ya daraja. Kwa hiyo ndo tunaangalia kwamba itafanyika lolote kwa ajili ya tuweze kupita kwa ajili ya kusafirisha abiria, sababu kuna adha kubwa sana leo kwamba abiria wameshindwa kusafiri, wanafunzi wameshindwa kusafiri. Kwa hiyo ndo hapo tunasubirisha.
Kikubwa ambacho tumepoteza sisi ni muda tu, kwa sababu yale matarajio ambayo tulikuwa tumetarajia kufika kwa muda ambao tulikuwa tunatarajia kufika Kariakoo hatujafika kwa wakati ule. Watu wa miundombinu wajaribu kukaa na kufikiria na kuangalia kuwa ili eneo ni mkondo wa bahari. Boresha miundombinu kwa hapa, barabara labda iwekwe labda flyover au iinuliwe barabara.
Mamlaka ya hali ya hewa TMA imekiri mvua hizi ni nyingi zaidi kulingana na rekodi ambazo wamechukua na hivyo wamewataka wananchi kuchukua tahadhari.
Siku ya kesho kutakuwa na ahueni ukilinganisha na siku ya jana na ya leo, lakini kuna mvua ambazo zimeweza kunyesha kwa siku ya jana na leo na kupimwa leo saa 3 asubuhi zimeweza kuvunja rekodi ya vituo mbalimbali tangu vimeanzishwa. Mfano, mvua ambayo imenyesha Kibaha ambayo ni ya milimita 177.9 ni mvua kubwa ambayo imeweza kupimwa katika kituo hiko tangu kianzishwa mwaka 1964. Hali kadhalika mvua ambayo imenyesha katika kituo chetu cha hali ya hewa kilichopo uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ambayo ni ya milimita 153.3. Mvua hii imeweza kuvunja rekodi ya kituo hicho kwa mwezi Oktoba tangu kianzishwa mwaka 1918. Hali kadhalika Zanzibar tumeweza kupima mvua milimita 190.1 na hii ni mvua kubwa pia katika kituo hicho, lakini ni ya ukubwa kwa utatu, yani kuna vipimo vingine vilishaanza kutangulia katika miaka mingine. Kwa hiyo hizi ni mvua kubwa na wananchi wafahamu kwamba sasa hivi ardhi ina maji, kwa hiyo ongezeko kidogo la mvua linaweza likasababisha athari mbalimbali.
Licha ya serikali kutoa amri ya watu wanaoishi mabondeni kuondoka, bado wameendelea kusalia kwenye maeneo hayo na hivyo wao kuwa waathirika wakubwa wa mvua hizi. Upendo Michael, Azam News, Dar es Salaam.
Waziri wa Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi William Lukuvi ametangaza ahueni kwa wote waliojenga maeneo ya ardhi yaliyopimwa lakini hawana vibali vya ujenzi na kutaka wasisumbuliwe, badala yake juhudi za kurasimisha makazi yao zifanyike. Waziri Lukuvi ameyasema hayo jijini Dar es Salaam alipofungua mkutano wa bodi ya usajili wa wataalamu wa mipango miji na kusema licha ya asilimia 80 ya ardhi kutopimwa, ni lazima urasimishaji ufanyike ili huduma muhimu zifike katika maeneo hayo. Sheila Mkumba anatueleza zaidi.
Huu ni mkutano wa nne ukiwakutanisha wataalamu wa mipango miji, ambapo huwa wanapata nafasi ya kujadili shughuli za mipango miji, na ndipo Waziri Lukuvi anaamua kutoa maelekezo yake ili sekta hiyo istawi ipasavyo.
Wale wote ambao walishajenga nyumba zao kwenye viwanja vilivyopangwa na kupimwa lakini hawana vibali, halmashauri zisiwasumbue. Huwezi kurudi leo ukasema nionyeshe kibali. Hakuna kibali, nimejenga kwa sababu nyinyi serikali mlizubaa kunifuatilia mimi mpaka nikajenga. Lakini wale waliojenga kwenye squatter, makazi rasmi, tuendelee na programu ya urasimishaji. Hii ni kazi yenu wapangaji na wapimaji. Tunataka kasi ya upangaji na urasimishaji kwenye maeneo ya watu waliojenga katika maeneo yasiyopangwa na kupimwa iende kwa kasi sana katika maeneo yetu ya mji, kwa sababu itasaidia hawa wananchi na wenyewe kuishi vizuri na kupata maeneo ya miundombinu.
Waziri Lukuvi anawataka wataalamu hao kuja na miongozo itakayowezesha kupanga mji katika utaratibu unaofaa.
Nchi hii haijapangwa kwa zaidi ya asilimia 85. Sasa tujiulize kwa nini? Tunawezaje kufika katika programu yetu ya kupanga na kupima kila kipande cha ardhi ikiwa tangu kwa miaka yote hii tangu uhuru hatujafikia hata nusu ya upangaji wa nchi yetu? Sintofahamu kidogo katika fukwe zetu na maziwa na bahari. Kwa hiyo ningependa bodi hii hebu tusaidie kutoa mwongozo ya uendelezaji wa fukwe na mgongano wa kisheria kati ya sheria moja na nyingine. Iko sheria ya mazingira inayosema mita 60. Sasa kumekuwa na mgongano, mita 60 kutoka wapi? Kwenye bonde la mto, au mita 60 kutoka kwenye mto, mfereji, bwawa, ziwa na nini. Lakini tunaendelezaje katika fukwe hizi?
Mwenyekiti wa bodi ya usajili wa wataalamu wa mipango miji amekiri bado wanakabiliwa na upungufu wa rasilimali watu.
Wataalamu 306 tu waliosajiliwa hadi sasa. Aidha, zipo pia mamlaka za upangaji ambazo haziajiri wataalamu wa mipango miji kama sheria inavyoelekeza. Sheria ya mipango miji namba 8 ya mwaka 2007 ikitaka halmashauri zote kuwa na mtaalamu wa mipango miji aliyesajiliwa na bodi.
Mkutano huu ni wa siku mbili na umebeba kauli mbiu ya taaluma ya mipango miji katika kuendeleza uchumi wa viwanda. Sheila Mkumba, Azam News, Dar es Salaam.
Turudi tena kuangalia namna mvua ilivyoathiri katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan katika maeneo ya mwambao wa pwani huko Zanzibar au katika kisiwa cha Unguja. Zaidi ya kaya 50 zimekosa makazi baada ya nyumba zao kujaa maji yaliyotokana na mvua kubwa ambayo imesababisha mafuriko. Ali Isa ametutumia taarifa ifuatayo.
Mvua ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu, lakini inapozidi huleta athari kwa jamii ikiwemo vifo na uharibifu wa mali. Mvua za vuli za mwaka huu zimeanza kuleta athari katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Unguja.
Umenifahamu? Hivi sasa unavyoniona leo, nimeshindwa kutoka kwenda marikiti. Nimemtuma mtoto wangu nenda marikiti katafuta. Anapokuja tupange tuuze. Leo mazoea hayo ishayabeba. Ushanifahamu? Leo vile vile nasubutu kusema ninapokwenda kuhamia pahali pengine popote, wenyewe washajipanga na biashara zao. Kwani utaanza biashara?
Kilio kikubwa kwa viongozi wa shehia ni kukosekana kwa ushirikiano kati yao na mamlaka zinazosimamia ardhi na miundombinu, wakilalamikia baadhi ya watu wanaodaiwa kuwauzia wananchi ardhi kwenye maeneo hatarishi.
Kwa hivyo naishauri sana serikali kabla ya kutoa kibali ije kwa share itafuta nani, ulizie hilo eneo, je, liko sahihi?
Tukae kwa pamoja tuweze kupanga miundombinu mbadala ya kuzitafutia njia za maji hizi.
Kufuatia athari za mvua kuanza kujitokeza, Kamisheni ya kupambana na maafa Zanzibar inaamua kufanya ziara katika maeneo hayo kwa ajili ya kufanya tathmini, ambapo mkurugenzi mtendaji wa kamisheni hiyo Shaaban Seif Mohamed anaonesha kukerwa na tabia ya watu wanaowalaghai wananchi na kuwauzia viwanja kwenye maeneo yanayojaa maji.
Lakini waziri wa ardhi upo, halmashauri zipo, mkuu wa mkoa upo, mkuu wa wilaya upo. Diwani analalamika, diwani kachaguliwa na watu, anasikitika kwamba Hassan Omari anatoa vibali vya ujenzi wa holela. Watu wanatoa kitu kidogo wanajenga. Kwa hivyo naiomba serikali, na mimi kama mke wa mkurugenzi maafa, na diwani wangu huyu hapa, kwamba serikali ichukue hatua.
Mtazamaji wa Azam TV, kama inavyoonekana ni nyumba takriban 50 ambazo zimeathirika na mvua iliyonyesha kwa takriban siku moja na nusu. Hali hii mamlaka husika zinahitaji usimamizi na ufuatiliaji ili kuhakikisha miundombinu inaboreshwa ili wananchi waweze kuishi katika makazi salama. Nikiripoti kutoka eneo la Chunga Jangamizini, Ali Isa, Azam News, Zanzibar.
Naam, waziri wa nishati Dr. Medard Kalemani amemtaka naibu mkurugenzi wa shirika la umeme Tanzania TANESCO Mhandisi Abdallah Ikwasa kumwondoa mara moja meneja uendeshaji wa bwawa la kufua umeme la Kidatu kwa tuhuma za uzembe zilizosababisha umeme kukatika sehemu kubwa ya nchi. Mbali na kutakiwa kumwondoa meneja uendeshaji, ametakiwa kuandika barua ya kujieleza ndani ya saa 3 kwa nini asiondolewe katika nafasi hiyo, kipindi hiki umeme ukiwa umerejea sehemu kubwa ya nchi licha ya maeneo machache kupata umeme kwa kiwango kidogo. Temaluge Kasuga ana maelezo zaidi.
Hapa ni moja ya ofisi na baadhi tu ya mitambo ya Kinyerezi 1, sehemu ambayo inazalisha umeme, ambapo leo Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani ametembelea eneo hili kujionea ni kwa namna gani kumekuwepo na hitilafu ya kukatika kwa umeme baadhi ya maeneo hapa nchini, na ametoa maagizo kwa watumishi wa TANESCO na watumishi wa waendesha mitambo hii.
Nataka maelezo leo ndani ya masaa 3. Kwa nini usiachie nafasi hiyo kwa hiari? Sasa generation imekuwa sugu kila mahala, na wewe ndio in charge. Hatukuondoi, jieleze mwenyewe, tuone maelezo yako kama yanatosheleza. Lakini nataka plant manager wa Kidatu leo muondoe, weka mtu mwingine leo. Mtu wa protection, system yako haifanyi kazi vizuri. Haifanyi kazi vizuri, hautoi taarifa za protection. Mimi na details za kutosha. Sasa mimi nakupa siku 3. Siku 3 kuanzia leo. Urekebishe, usiporekebisha na wewe jiondoe mwenyewe. Sema mna upgrade system. Tangu mwezi Julai system haijakamilika kwa upgradation. Na mtu anaye upgrade hayupo. Wewe ndio unamsimamia. Sasa nakupa changamoto, nataka huyo mtu kumuona kesho. Huyo mtu anaye upgrade kumuona kesho. Na upgradation ya mfumo ikamilike ndani ya wiki hii. Kwa hiyo plant manager aondoke pale kuanzia leo. Na ureplace mtu mwenye weledi. Hatuwezi kuendelea namna hii. Nataka kuona leo umeme nchi nzima unarejea. Manager generation, director generation, protection wote na mfumo. Nataka kuona leo umeme unarejea nchi nzima. Na usiporejea nyie watu watatu wote mresign. Kwa hiyo hatuwezi kufanya kazi kwa mazoea. Na kama kuna mtu ana sabotage mfumo, ajiandae kung'oka. Kama serikali hatuko tayari. Hatuwezi tukaweka nchi nzima gizani kwa masaa 10, haiwezekani. Kwa hiyo nadhani ndugu yangu mmeelewana, na hapa hakuna maswali. Nataka kila mtu achape kazi kwenye nafasi yake. Huwezi ondoka.
Waziri Dr. Kalemani baada ya kurejea ofisini akaamua kueleza kile kilichotokea na kusababisha sehemu kubwa ya nchi kuwa gizani kwa wastani wa saa 10.
Jana saa 12 jioni katika gridi yetu ya taifa umeme ulichomoka na katika maeneo mengi, lakini chanzo ilikuwa ni kwa kebo katika ule mtambo wa kuzalisha umeme kule Kidatu kutoka, na hivyo kusababisha mitambo mingi iliyobaki kuzidiwa. Sasa kwa hali hiyo, mitambo mingi ya kufua umeme na hasa vyanzo vya kuzalisha umeme Ubungo pamoja na Kinyerezi vilikuwa vimefeli kushindwa kufanya kazi. Lakini nawashukuru TANESCO walitoa taarifa za hali ilivyotokea hivi jana na kuwataka radhi wananchi kwa hali ilivyotokea.
Waziri wa Nishati Dr. Medard Kalemani amewahakikishia wananchi kwamba serikali ya awamu ya 5 haiko tayari kuona nishati ya umeme ikiwa na hitilafu ya kukatika katika na kuleta maafa ama kuharibu mali za wananchi. Kutoka Dar es Salaam, Temaluge Kasuga, Azam News.
Chama cha wachimbaji madini cha Nyabigena na baadhi ya wakazi wa mji wa Nyamongo wilaya ya Tarime mkoani Mara wameandamana kwa amani katika mitaa mbalimbali ya mji huo kuunga mkono juhudi za Rais Dr. Magufuli kushughulikia kero mbalimbali za migodi hapa nchini. Augustine Mgendi anatuarifu zaidi.
Ni maandamano ya amani kwa wakazi wa Nyamongo. Lengo kubwa ni kuunga juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli hasa katika kushughulikia mambo ya migodi hapa nchini. Maandamano hayo yameanza majira ya saa 2 katika eneo la kijiji cha Kiwanja na kuzunguka maeneo mbalimbali ya mji wa Nyamongo, huku jeshi la polisi likiwepo kulinda maandamano hayo. Mkuu wa wilaya ya Tarime Glorious Roga amepokea maandamano hayo kwa kusoma jumbe mbalimbali zilizoandikwa na waandamanaji hao katika kufikisha ujumbe waliokusudia, na hapa risala ikasomwa.
Tumeamua kufanya maandamano ya amani ili kuunga mkono jitihada zako ambazo zinalenga kuleta ukombozi wa kiuchumi hasa kwetu sisi wananchi wa chini.
Akijibu ujumbe hizo zilizoandikwa na waandamanaji hao, mkuu wa wilaya amesema meneja wa mgodi wa Acacia North Mara hana ushirikiano katika kutatua changamoto mbalimbali zilizowahi kuainishwa.
Meneja wa mgodi aliyopo sasa ana kiburi, hapendi kukarabati hizi nyumba, lakini nawahakikishia atakarabati. Mmedhihirisha ukomavu wenu.
Na kisha mkuu wa wilaya akatoa ombi kwa Rais Dr. John Pombe Magufuli.
Katika zile 700 B, mimi naomba 30 tu zianze mradi wa maji kwa wilaya ya Tarime.
Katika maandamano hayo yalihudhuriwa na diwani wa viti maalum kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambapo kwa pamoja viongozi na wananchi wakatoa sauti ya kumwomba Rais Dr. John Pombe Magufuli kutembelea mji wa Nyamongo.
Ninakusihi kama mama Mnyamongo, Mkuria, naomba uje. Mbona Chato umeenda mara nyingi? Mbona Mwanza tunakuona?
Kwanza tutukiri kwamba tumemkosea, tunaomba radhi, tunaomba tusamehe bure, lakini aje aone kilio chetu. Kwa sasa tunahangaika na mambo mbalimbali ya fidia.
Ni hitimisho la maandamano ya amani kwa wakazi wa Nyamongo ambao wamefika kwa mkuu wa wilaya ya Tarime Glorious Roga na kutoa kero mbalimbali ambazo wanataka Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli aweze kuzitatua. Kutoka hapa Nyamongo mkoani Mara, mimi ni Augustine Mgendi, Azam News.
Wakati huo huo, waziri wa madini Angela Kairuki ameitaka bodi ya wakurugenzi ya mgodi wa Stamigold ijitathmini kuhusu utendaji wake hasa katika ubadhirifu wa fedha na kuionya kuwa atafikisha suala la matumizi mabaya ya fedha kwa taasisi ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU ili ifanye uchunguzi na hatimaye kuchukua hatua stahiki kwa wale watakaobainika kuhusika na ubadhirifu. Waziri Kairuki ameyasema hayo katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera wakati akiwa kwenye ziara ya migodi ya serikali itakayomsaidia kuangalia namna gani migodi hiyo inaweza kuwa na tija kwa serikali na wananchi wake. Junior Mwemezi ana maelezo zaidi.
Ni ziara ya waziri wa madini Angela Kairuki tangu ateuliwe kushika nyadhifa hii katika Wizara ya Madini. Leo amefika hapa katika mgodi wa Stamigold ambapo amekutana na watumishi katika mgodi huu na kuongea mambo kadha wa kadha, lakini kati ya mambo ambayo ameyazungumzia ni kutoridhishwa na utendaji wa mgodi huu, ukieleza kuwa unatumia kiasi kikubwa cha fedha lakini uzalishaji wake ni mdogo.
Pia tu kusema hata katika migodi mikubwa, kama management isipokuwa makini katika usimamizi wa operation, gharama za uzalishaji lazima zitakuwa kubwa, na ndio maana wenzetu wanajitahidi sana kuminimize au kupunguza au kuhakikisha kwa kasi kubwa gharama za uzalishaji wa madini hayo au dhahabu inakuwa ni inayohimilika ili uweze kupata faida.
Kwa upande wake, naibu waziri wa madini Stanislaus Nyongo amesema kuwa gharama za uchimbaji na gharama za utawala zimekuwa kubwa zaidi ukilinganisha na faida wanayoipata mgodini hapo.
Gharama ya uendeshaji wa mgodi ni kubwa, ukianzia na gharama ya kukodi mitambo. Mgodi umekuwa hauna mitambo ya kujitegemea, wamekuwa wanakodi mitambo kwa watu wengine, kwa watu binafsi. Mashine zile za kuchimbia au kuchorongea ni kwamba zina gharama kubwa, unakuta kwa mwezi mmoja unalipa mpaka dola 700,000 kwa kuchimba tu. Sasa gharama hii ni kubwa, ni lazima iangaliwe sasa namna gani ambapo Stamigold waweze kupata mitambo yao wenyewe, wajitegemee wenyewe, wasikodi, ili kupata ile tija, kwa maana ya kwamba wapunguze gharama ya uchimbaji na uchorongaji.
Kutokana na utofauti wa gharama, Waziri Kairuki ameiagiza bodi ya kurugenzi ya STAMICO kuangalia upya suala hilo la matumizi ya fedha Na kulifikisha kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU ili kuchukua hatua stahiki.
Kwa upande wa suala wa deni, wana takriban deni la dola shilingi bilioni 54.5. Ni deni ambalo tumewaelekeza na naelekeza sasa bodi ya STAMIGOLD na STAMICO waliangalie kwa makini na wawasilishe swala hili kwa TAKUKURU ili waweze kufanya uchunguzi wa kina kujiridhisha usahihi wa deni hilo. Lipi ni sahihi, lipi si sahihi.
Hapa katika mgodi wa STAMIGOLD ambao hupo katika wilaya ya Biharamulo mkoani Kagera. Mimi naitwa Junior Mwemezi wa Azam News.
Na bado tupo pamoja katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2 ukiwa nami Charles Hilary, na baadaye tutaungana na Ivona Kamuntu kule Nairobi kuhusiana na uchaguzi wa marudio wa rais ambao umefanyika hii leo. Usiende mbali. Naam, karibuni tena katika taarifa yetu ya habari hapa Azam 2. Mimi ni Charles Hilary na mwenzangu pale Nairobi, Kenya ni Ivona Kamuntu ambaye kwa sasa tunajiunga naye tuweze kupata mengi kuhusiana na uchaguzi ambao umefanyika leo wa marudio, uchaguzi wa rais. Ivona.
Asante sana Charles Hilary kutoka Dar es Salaam. Ni kwamba taarifa hapa Kenya, baadhi ya vituo vimeshaanza kuhesabu kura, lakini tukiwa hapa ndani ya ukumbi wa Bomas ambapo taarifa zaidi za kutangazwa kwa matokeo hayo yataonyeshwa hapa na kutangazwa hapa na mwenyekiti wa IEBC Wafula Chebukati, bado hayajaanza kuingia. Lakini mapema leo Wakenya kwa sehemu kubwa wamepiga kura leo katika marudio ya uchaguzi wa rais, huku katika baadhi ya maeneo hasa ngome za muungano wa upinzani NASA vituo vingi vikiwa vimechelewa kufunguliwa kutokana na fujo za waandamanaji waliopinga kufanyika kwa uchaguzi. Tofauti na uchaguzi wa Agosti, wapiga kura wamekuwa wachache kutia katika vituo vya kupigia kura, huku maofisa wengi katika vituo hivyo wakiwa wagumu kuzungumza kwa sharti kwamba wameambiwa wafanye kazi na si kuzungumza. Lakini vile vile Rais Uhuru Kenyatta na mkewe ni miongoni mwa wapiga kura katika kaunti ya Gatundu, huku makamu wake makamu wa Rais William Ruto akipiga kura Eldoret. Hii ni taarifa ambayo nimeandaa mapema leo. Tumefika hapa kaunti ya Nairobi katika jimbo la Starehe. Hili linawakilishwa na mbunge ambaye ni kijana na amekuwa kwenye muziki kwa muda mrefu sana. Huyu ni Jaguar. Na kama ambavyo unavyo nyuma yangu, wapiga kura wamejitokeza kwa kiasi, si kwa kusema ni wengi ama si kwa kusema ni wachache, na kila mmoja akisimama kwenye line kuonyesha sasa yuko tayari kwenda kupiga kura. Nitajaribu kuzungumza na wawili watatu tusikie maoni yao, walifika saa ngapi na wamefikia hatua gani, na kama kuna usumbufu wowote wamepata mpaka hivi sasa.
Mimi naitwa Kinyanjui na hakuna shida yote nimepata kufika hapa.
Kwa kawaida hapa huwa wanajaa sana, lakini hivi sasa wamejitokeza kwa kadiri tu ya watu wapiga kura waliojitokeza, na labda utofauti unaouona ni upi?
Hapa hakunanga watu wengi, ingawaje saizi mvua pia imefanya watu wachelewe kidogo, na wanajua ya kwamba watu hawatakuwa wengi, so watu wanakuja mmoja mmoja.
Haiendi vile tunataka.
Lakini si ni vyema tu hata hivyo ambavyo umepata nafasi ya kuja kutumia haki yako ya msingi, hata kama mashabiki hawaonekani, mpira si bado tunaendelea kuchezwa.
Ai bwana, mpira ni aina yote, mashabiki wa upande ile, mashabiki wa upande hii, nyinyi yote mkifungana mnasikia raha, mkifungwa bado mnaudhika roho. Sasa hapa haiendi, tunachaguana tu, lakini si namba vile ilikuwa mbeleni. Kama vile nilikuja hapa wakati hiyo ingine nilikuja saa 12 na nilikuta watu huko barabarani wakishabikiana, walevi, na ndio raha ya mchezo. Wale wanakula githeri walikuwa hapa, ni mtu waoni. Sasa naona haifurahishi.
Lakini huoni labda pengine ni kwa sababu safari hii anachaguliwa rais tu peke yake, ndio maana labda idadi unayoona.
Hiyo ndio kwasa, hapo ndio utamu wa uhondo wa utamu wa mchezo hapo hapo. Tungekuwa tunasikiana, tunatukanana, tunafurahia. Sasa hakuna. Sasa ni watu tunaangaliana tu. Sasa haifurahishi, lakini wacha tutie tuone baada ya mwisho wa masaa vile mambo inaenda.
Tulipo ni katikati ya maeneo ya Kibera. Mitaa hii wananchi ama wakazi wa maeneo haya kwa kiasi kikubwa hawajafungua biashara zao, na kama ambavyo unashuhudia wengi wamesogezwa nyuma kule, kama mtaa huu wengi wakiwa wamesogezwa nyuma, ulinzi ukiwa wa hali ya juu sana, na hata katika sehemu zote ambazo unaona kuna magari ya polisi yakiendelea kulinda eneo hili. Na hata mbali na eneo hili, eneo lingine ambao sasa hivi linasikika mabomu ni eneo la upande huu huku, ambao kwa kiasi kikubwa wananchi wengi wamesogezwa kabisa mbali kabisa kule, huku vibanda vingi vikiwa vimefungwa katika maeneo haya. Kwa kule ambako ni mwishoni kabisa kule upande wa chini ndiko ambako kunasikika mabomu kwa kiasi kikubwa.
Sijapiga kura kwa vile tulisemekana leo kura tusipige. Unaona? Hii kupiga kura, watu wanapiga kura sio kwa njia nzuri, maana sio free and fair election. Afadhali wangepeleka mbele ili watu wapige kura kukiwa na amani.
Baba alisema mbali ya kwamba msijitokeze kupiga kura, basi mkae majumbani na msali.
Alisema tukae manyumbani, lakini unajua sasa vile sasa mapolisi wamekuja hivi, wanaanza kupiga watu na tear gas, hata kama wamekupata kama umesimama. Mimi kuna yule alilipiga nikiwa pale juu, nikiwa nimesimama vile nimesimama hivi na sikukuwa nimebeba chochote, na akanipiga kofi na akaenda. So ni hao ndio wanaleta vurugu kwa wananchi.
Angalau wangepeleka kura huko penye wanataka kupiga huko, lakini si huku kwetu. Huku kwetu sisi hatutaki kupiga kura.
Hapa ni Kisumu mapema leo hali ilikuwa si nzuri licha ya vifaa vya kupigia kura kushushwa na kusimamiwa vyema na jeshi la polisi. Japo kwa kuchelewa, ngome hii ya NASA msimamo wao ni kutopiga kura. Swali la je, Raila Odinga yumo ama la linamalizwa katika karatasi hizi. Rais Uhuru Kenyatta na mkewe Margaret walipiga kura Gatundu. Rais Kenyatta amesisitiza kuwa Wakenya wamedhihirisha kuwa ni nchi yenye demokrasia, huku akiendelea kuwasihi Wakenya kuendelea kujitokeza kupiga kura.
We are requesting them humbly that they should turn out in large numbers, cast their vote, make their decision, choose their leader, and for our country to move on, because I believe that
Tunaomba Wakenya wajitokeze. Tunaomba sana kwa unyenyekevu wajitokeze kwa idadi kubwa kufanya uamuzi kwa kuchagua viongozi wao na kwa taifa lao.
we're tired as a country of electioneering. It's time we move forward.
Viongozi wengine waliojitokeza kupiga kura ni pamoja na Rais mstaafu Daniel Moi na Jaji Mkuu wa Mahakama ya Upeo David Maraga. Maeneo mengine uchaguzi umefanyika kwa kiasi kikubwa kwa amani na utulivu licha ya dosari ndogo ndogo za kucheleweshwa kwa vifaa vya kupigia kura.
Na waangalizi wa ndani nchini Kenya wameonya kuwepo kwa vitendo vya kuogopesha na kuwasumbua waangalizi na wapiga kura katika baadhi ya maeneo ya uchaguzi. Lakini waangalizi hao wameshindwa kutuma waangalizi wao maeneo magharibi mwa Kenya kwa kile walichodai kuhofia usalama, japo kati ya vituo 766 kupiga kura, asilimia 80 ya vituo hivyo wanakiri kufunguliwa ndani ya wakati. AU wao wanaonya kuwa bado mapema kwao kutoa taarifa yao. Idi Wesu hapa na taarifa kamili.
Nchini Tanzania ambapo leo raia wa Kenya wamejitokeza kutimiza haki yao ya msingi ya kupiga kura kwa mara nyingine baada ya uchaguzi uliofanyika Agosti 8 ya mwaka huu 2017 kufutiliwa mbali baada ya kuonekana uchaguzi ule ulikuwa na dosari nyingi sana. Lakini kumbukwe awali uchaguzi ule uliofanyika Agosti 8 ya mwaka huu 2017 ulimpa nafasi Uhuru Kenyatta kuongoza Kenya. Lakini pia nimezungumza na baadhi ya Wakenya ambao wamefika hapa kupiga kura. Wameweka bayana mambo mbalimbali ambayo yanahusu uchaguzi huu wa marudio.
Tunaomba Mungu mambo yaende sawa. Hatujui itatokea nini, but we are hopeful. Tunamwomba Mungu mambo yaende sawa. Maandalizi naona yako sawa, nawashukuru jamaa wote, naona wako vizuri.
Uchaguzi unaendelea vizuri na tunafurahi kwamba tunaweza kumchagua kiongozi ambaye atatuongoza kwa miaka hii 5 inayofuata.
Dakika chache tu mara baada ya kuzungumza na wapiga kura, nimepata nafasi ya kuzungumza na balozi wa Kenya nchini Tanzania na ameweka bayana maandalizi ya uchaguzi huu wa marudio.
Mipango ni mizuri. Nimefurahia sana vile watu wanakuja. Najua hapa tunachagua president peke yake, na kwa hivyo inakuwa fast. Huwezi kuona watu wengi ati wameng'ang'ana kwa queue, kwa sababu kila mtu anakuja na kufanya quickly na kuondoka. Wale ambao wamejiandikisha kupiga kura katika Tanzania ni watu 1,500. Kuna vituo viwili hapa Tanzania katika ubalozi na pale Arusha pia. Hili shughuli bado linaendelea pale. Kwa hivyo ni 1,500 ni wale wale ambao walikuwa wamejisajilisha tarehe 8, wale ambao wali participate tarehe 8 mwezi wa 8.
Ikumbukwe kwamba uchaguzi huu unafanyika kwa siku moja. Mara baada ya hapo, Wakenya wenyewe wataamua ni nani ambaye anaenda kuiongoza nchi ya Kenya. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Upendo Michael, Azam News.
Na mwandishi wetu wa Uganda Kasim Kaira ameangalia zoezi hilo la uchaguzi kule Uganda.
Ubalozi wa Kenya nchini Uganda leo umekuwa na harakati kubwa kufanana na miezi miwili iliyopita, kwani kwa mara nyingine umegeuka kituo cha kupigia kura.
Mamia ya Wakenya wamekuwa wakijitokeza polepole leo mjini Kampala kwenye ubalozi wa Kenya kuja kupiga kura. Wengi wao nilioweza kuzungumza nao wanasema wanataka Kenya mpya.
Najivunia kwa Mkenya na nimeshukuru nimekuja kupiga kura yangu kwa sababu ni my constitutional right.
Kura nimeweka and I'm praying for peace back home. Sisi hapa hatuna shida, tunafurahia tu mambo inaendelea vile inaendelea. The court decided what it decided and for us we do what we are supposed to do.
Nasikia niko na raha, hata siamini kwa sababu nilikuwa na uoga mwingi sana, lakini hata maombi tumeomba sana, lakini nikasema Mwenyezi Mungu saidia Kenya yetu. Kenya ile ilikuwa ya zamani isiharibike, tuendelee na imani na kupendana.
Habari mzee?
Nasikia vizuri sana kwa sababu nimepata nafasi ya kupiga kura ili tusaidie nchi yetu iweze kuendelea mbele.
Naona umekuja na jamii, watoto na mke. Manake watoto wenyewe tayari umeanza kuandaa kwa kutumia haki yao manake kuweza kupiga kura.
Nataka waelewe demokrasia ni kitu ya muhimu sana ili kusaidia nchi iende mbele, na ndio tumekuja nao ndio wajue kweli ni vizuri sisi kuweza kujiandikisha na kuweza kupiga kura hapa Kenya.
Kuna uwezekano kwamba kufanana na ilivyo Kenya, idadi ya wapiga kura waliojitokeza itakuwa ndogo, baadhi yao labda kutokana na kuwa uchaguzi huo ni wa marudio, lakini wengine labda kuitikia wito wa aliyekuwa mgombea wa muungano wa upinzani wa NASA Bwana Raila Odinga ambaye alikataza wafuasi wake kushiriki katika kura hii ya marudio. Lakini kwenye karatasi ya kupigia kura, licha ya kujiondoa kwenye uchaguzi wa leo, bado picha na jina lake na ile la mgombea mwenza Kalonzo Musyoka vimebaki kwenye waraka huo. Tofauti na awali, pia kwenye vituo hivi viwili hakukuwa mwangalizi au wakala wa wagombea isipokuwa mmoja tu ambaye nimemuuliza kama anahisi hii ni kawaida.
Naona ni sawa, sababu party ndio inaamua whether italeta agent ama italeta. Sisi kama wanajubilee tulisema lazima tuwe na agent wetu tuhakikishe kila kitu iko sawa.
Hali ile inatia huzuni, manake watu wengi wamesema, watu wa kanisa, rais mwenyewe amesema ya kwamba kupiga kura ni hiari yako. Kama unasikia hutaki kuvote, you can stay at home instead of bringing chaos, because all what we need is peace, peace, peace in Kenya.
Leo kama tushamaliza kupiga kura wa hesabu, tumepitia mambo mingi sana kutoka wakati tulianza mwaka huu mzima wote tumekuwa kwa campaign, kurudi kwenda kotini. Tungependa Kenya iendelee mbele. Kenya ni nchi yetu na Kenya si ya leo, ni mpaka hata watoto wa watoto wetu. Kwa hivyo mi ningependelea hata kama wataenda pengine kotini ama vipi, mi ningeomba tu watu warudi kazi, tufanye maisha yaendelee.
Katika uchaguzi wa Agosti tarehe 8 kutoka vituo hivi viwili, Uhuru Kenyatta alipata kura 408 huku Raila akipata kura 322 kwa wapiga kura 1184. Swali lililojiuliza bila kuwa na jibu ni lile la je, watakaoamua kumpigia kura Raila Odinga, kwani bado yuko kwenye karatasi ya kupigia kura, je, kura hizo zitahesabiwa kama kura haribifu au la? Kufikia kuondoka kuandaa ripoti hii, hesabu ya kura ilikuwa bado inaendelea. Kasim Kaira, Azam News, Kampala.
Na hivi sasa naungana na mwandishi wa habari mwandamizi hapa nchini Kenya, anaitwa Ali Hassan Kauleni. Ali Hassan, karibu sana kujiunga pamoja nasi kwenye matangazo haya moja kwa moja.
Nashukuru sana, nashukuru sana na pia nawe karibu Kenya.
Asante sana. Umeonaje uchaguzi mzima kuanzia asubuhi majira saa 12 vituo vya uchaguzi vilivyofunguliwa na mpaka jioni vinafungwa, na matamko yote ya IEBC waliotoa mpaka kwa hivi sasa?
Kuna mambo mengi yamejitokeza. Nilikuwa nafuatilia mwanzo ulivyosema, haswa haswa kuhusiana na waangalizi. Wamekuwa kidogo wamejifunza kutokana na yale yaliyotokea wakati ule, si mapema wao kuzungumzia tathmini ya uchaguzi, lakini ukilinganisha Agosti 8 na leo kuna mambo mengi yamejiri. Mwanzo wakati ule kila baada ya saa nzima IEBC kupitia kwa afisa mkuu mtendaji ambaye wanasema amechukua likizo ya wiki 3, Chiloba, alikuwa anatueleza nini kinafanyika, hayo hayafanyiki. Alikuja akazungumza nasi majira ya saa 10. Mwenyekiti wa IEBC Chebukati akatuahidi saa 12 atasema nasi, hajaja mpaka sasa, na kile ambacho Wakenya walikuwa wanasubiri kujua ni asilimia ngapi ya Wakenya waliojitokeza. Lakini kikubwa naweza nikasema kwamba leo, ukumbuke ilikuwa ni siku kuu ya kuzaliwa kwa Rais Uhuru Kenyatta, lakini wanasema wale wafuasi wa NASA kwamba si marudio ya uchaguzi, ni marudio tu ya uteuzi wa chama cha Jubilee. Maanake ukiangalia zaidi ya kura milioni 8 alizozipata Uhuru na milioni 6 na alizozipata Raila Odinga kiongozi wa NASA, na leo hali imekuwa tofauti. Pana hali ya hewa, umeona maeneo kama Kitui kulicheleweshwa kura kutokana na mvua nyingi sana zilizokunya, alafu ile hali ya watu kuhofia usalama wao baada ya NASA kujiondoa. Pili, pamekuwepo na mbio, mikimbizano, maafisa wa polisi na baadhi ya vijana wafuasi wa NASA, na maeneo ya Kisumu, Migori, Homa Bay na Siaya uchaguzi ukaahirishwa hadi siku ya Jumamosi, na mpaka sasa waliojitokeza inasemekana ni asilimia mpaka labda unasema 10, 15, ingawaje IEBC tunasubiri waje walithibitishe hilo. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba umekuwa ni uchaguzi ambao wengine wanahisi si uchaguzi tena.
Sasa vizuri, wewe ni mwandishi mwandamizi na katiba Kenya waijua vizuri. Itakuwaje kama Rais Uhuru Kenyatta akapata chini ya 50% ama hiyo haitajalisha kwa wakati huu?
Ndio hilo, manake kuna wakili wengine baadhi hata nimekuwa nikizungumza nao sasa hivi wanasema ule uchaguzi wa kwanza ndio ilitajiwa rais akichaguliwa na asilimia 50 uongeze moja, lakini haya wanahisi ni kama marudio yale ya uchaguzi, jambo la kwanza. Ndio maana wanajiuliza, je, itakuwa ni kupata tu asilimia nyingi za kura ama ndio maana IEBC imesema kwamba uchaguzi ufanyike upya maeneo ya Kisumu, Migori, Siaya na Homa Bay ili kuweza kufidia hiyo idadi ya asilimia 50 ukiongezea moja, alafu tunazungumzia karibu kaunti 24 kati ya 47. Kwa hiyo ni masuala ambayo kwamba unahisi kwamba hata kama atatangazwa Rais Uhuru Kenyatta kutegemea na kura atakazozipata, huenda pakawepo na kesi nyingi tena mahakamani, na usishangae tena tukirudi hapa Bomas.
Kuna swala moja hapa ambalo si vibaya sana kama tukalijadili, na sijui kama kwa chombo chenu ama kwa waandishi wenzako ambao umepita pita huko na kuongea nao wamelishuhudia hili. Picha nyingi zinazunguka kwenye mitandao zikionyesha watoto wadogo chini ya umri wa miaka 18 wakionyesha kuwa verified kwenye system ya IEBC kwamba wamepiga kura. Mmelishuhudia na wanasemaje hata Wakenya wenyewe na hata kwa waandishi wa habari hapa Kenya?
Hilo limejitokeza na haswa haswa mrengo wa NASA unasema kwamba haya ni baadhi ya mambo kwamba yanaonyesha uchaguzi haukuwa haki na huru, wakisema kwamba zile picha zimethibitishwa, vitoto vinapiga kura ili angalau ionekane kwamba kila kituo palikuwepo na piga kura na hii ndio idadi iliyojitokeza. Wamesema hili limetokana na kwamba idadi kubwa ya piga kura hata upande wa Jubilee, ngome za Jubilee hawakujitokeza. Maanake wengi wanahisi kwamba hata wale wafuasi wa Rais Uhuru Kenyatta si kwamba wanampenda kiasi kile, lakini wanahisi kwamba wanamchukia mgombea wa NASA kuliko wanavyompenda Uhuru, ndio maana walikuwa wakijitokeza kwa wingi. Lakini nimezungumza na baadhi ya maafisa wa IEBC na wakasema kwamba hizi ni zama za propaganda, ile wenyewe wanaita fake news, na wamesema kwamba zile ni picha ambazo kwamba hazina mashiko na hazijathibitishwa. Kwa hiyo tunasubiri kuona hatima ya hilo.
Asante sana Ali Hassan kujiunga pamoja nasi.
Karibu sana.
Asante sana. Ni Ali Hassan Kauleni, yeye ni mwandishi mwandamizi hapa nchini Kenya. Mengi tupata kuyasikia hapo baadaye. Naitwa Ivona Kamuntu kutoka hapa Nairobi, Kenya. Kwako Charles.
Naam, asante sana Ivona kutoka hapo Nairobi Bomas.